Katika warsha hii au kikao kazi hiki cha leo, nimeshiriki kama mdau ndani ya halmashauri ambaye anashiriki kikamilifu kuelimisha jamii athari za ukeketaji kwa mtoto au kwa mwanamke, lakini pia natekeleza sheria na miongozo mbalimbali inayopinga ukatili, kwani ukeketaji pia ni njia mojawapo ya ukatili kwa mwanamke au kwa mtoto, kwa sababu tohara sio kwa ajili ya mtoto wa kike au kwa mwanamke, bali tohara ni sahihi kwa mwanaume. Kitakwimu, sipendi sana kuzungumzia takwimu moja kwa moja, lakini pia sitaki kusema kwamba ukeketaji haupo. Ukisoma takwimu zilizotolewa na mwezeshaji pale maelezo, inaonekana mkoa wa Arusha ni namba 3 na mimi niko ndani ya mkoa wa Arusha. Awali mambo haya yalikuwa yanafanyika kwa uwazi sana, lakini baada ya sheria mbalimbali kutungwa na kuboreshwa, wale watu na wenyewe wanaboresha mambo yao. Kwa hiyo wanafanya vitu hivi kwa kificho. Walihamia kutoka kwenye kufanya ukeketaji hadharani au kwa kutangaza, wakawa wanawafanyia watoto wadogo. Lakini baadaye ikaonekana kwamba mtoto anapoenda kliniki anakaguliwa, nayo ikawa pia ni changamoto kwao. Kwa hiyo wanachokifanya wao sasa hivi wanafanya kwa siri, na wana mbinu ambayo tunaendelea kuifuatilia, ambayo wanasema wanaitumia ya kumsugua mtoto kwa kutumia jiwe. Kwa hiyo ile sehemu yake ya uke ambayo watu wengi wamezoea kusema kinembe, kwa sababu sisi wakati wa kuelimisha hatutaki kuficha, lazima tukiseme kile kitu kama kilivyo, kinaenda kikipotea. Kwa hiyo ufuatiliaji unaendelea, na ufuatiliaji huu tunaofanya ufuatiliaji shirikishi. Kwanza tunaielimisha jamii kwa ujumla, lakini tunawaelimisha wadau mbalimbali ambao wanakutana na wananchi kwenye eneo letu, lakini pia tunawatafuta wale wanaoitwa mangariba. Tukiwajengea uwezo wale, ni rahisi wao sana kubadilika. Lakini tunajua wanashinikizwa na wababa, tunawatafuta maleigwanani. Kwa eneo la Arusha, maleigwanani ni viongozi wanaoheshimika wa mila. Kwa hiyo wale tunawaita kama champions ambao tunawatumia kwenda kuelimisha. Lakini tumeenda mbali zaidi, tunatengeneza club mashuleni, lakini pia tunatengeneza club za vijana. Kwa mfano tuna mradi mwingine wa TCI, tunazungumzia afya ya uzazi kwa kijana. Mojawapo tunalozungumzia ni vile viungo vya uzazi vya kijana, kuhakikisha kwamba vinatunzwa kwa usahihi. Katika maeneo yetu wengi ni mila na desturi. Kwa hiyo kijana akijulikana kwamba ameua binti ambaye hajakeketwa na akaridhika, atatengwa na wenzake. Kwa hiyo ule unyanyasaji au kule kutengwa au ile adha anayokutana nayo inampelekea wakati mwingine kukubaliana na wenzake na kuanza kumshawishi mwenzi wake kwamba akeketwe. Kwa hiyo lile linapelekea mtu mwingine amkekete au amshawishi mwenzake kukeketwa bila kupenda. Lakini kuna wanaume wengine anapompata binti kutoka katika maeneo yale yanayokeketa, hawezi kumuoa kama hajakeketwa, na anakuambia kwamba inaweza ikawa ni laana au mikosi ndani ya familia, au kuna cheo ambacho anaweza kaja kukikosa cha kimila katika maeneo yale. Kwa hiyo utakuta yeye anahakikisha kwamba binti anayemuoa amekeketwa, na kama hajakeketwa anashawishiwa akeketwe, na kama amempenda kaamua kuishi naye atahakikisha anafanya mbinu zote, anapojifungua yule binti anakeketwa bila kupenda. Lakini wako wanaume ambao wameelimika kwenye maeneo hayo hayo, wanasema sisi tunataka tuwe mfano kuhakikisha kwamba hatuoi wanawake waliokeketwa, na mtaona hatuna laana yoyote, na mtaona mafanikio yetu. Na atahakikisha mtu wa hivyo, hata lile swala la kutomsomesha mtoto wa kike, yeye atahakikisha anasomesha watoto wake vizuri na wanakuja kuwa msaada kwenye lile eneo, kwa sababu tunajua ukeketaji usipodhibitiwa unaweza ukatuletea ndoa za utotoni na mimba za utotoni, kwa sababu wao wanaamini unapomkeketa binti unamwandaa kwa ajili ya ndoa. Kwa hiyo kijana akishajua binti hata kama yuko shule amekeketwa, anaenda kumchumbia. Kwa hiyo huwa ndio maana tunadhibiti hilo kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata haki zake zote za msingi ya kuishi kwa afya na afya bora, na pia kupata elimu na kufanya maamuzi yake yaliyo sahihi kwa wakati sahihi.